Baba amegawanya mali kwa watoto wake wote akiwa bado yuko hai mwenyewe. Amekaa muda wa miaka 2, amegawanya mali yake kwa watoto wake wote.
Baba
Akakaa muda wa miaka 2, mara Mungu akampa mtoto mwingine, akazaa mtoto mwingine. Ule mtoto sasa hayumo kwenye lile, hakupata lile fungu pale, sababu wakati akigawa ile mali yeye hajazaliwa. Sasa hukumu yake ni nini? Ule mtoto anayo haki na ule baba afanye kitu gani? Ama aweza kuyaachia tu hivyo hivyo basi khalas?
Tumefahamu ni swala. Baba amegawanya, na ni makosa kusema amegawanya mirathi. Mirathi haigawanyi ikiwa wewe uko hai. Chukua hii kaida, mirathi haigawanyi ikiwa wewe uko na wewe. Usiwe na haja mirathi yako itagawanywa vipi? Mungu ashagawanya. Wewe na hamu ufe. Ukishakufa ile mirathi utafanya nini? Kama unacho kile cha kugawanya. Na sasa utasikia mtu sasa baba aligawanya mirathi, babako aligawanya mirathi vipi? Yaani alikufa kisha akainuka akagawanya. Hakuna weza kugawanya mirathi kwa sababu mtu hurithiwa, mtu harithishi. Mtu fanya nini? Mtu harithishi. Wakati unapowagawanyia, ngoja ngoja jamani, pita hapo ije hapo.
Haulizi kaisha kabisa.
Ampe huyu mwanzo, huyu kisha itakuja. Wewe umemaliza, itakuja itakuja mwanzo maliza huyu kisha itakuja huko. Hebu tufahamiane hapa hapa, tufahamiane vizuri sana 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 sana. Mtu hagawanyi mirathi wala mtu harithishi. Ukigawanya mali yako huambii umegawanya mirathi, umegawanya mali yako. Na mtu, sikizeni sasa, mtu aruhusiwa kisharia. Unajua maana sharia? Kwamba sharia imempa ruhusa agawanye mali yake akiwa hai kwa namna atakavyo yeye. Narudia tena, sisi Waswahili tuna msemo mzuri kusema mtu kwa chake haulizi.
Haulizi.
Hili ni neno la sharia, mtu kwa chake haulizi. Mimi na watoto nikamtunuku mmoja tu kampa, wale wengine sikuwapa. Kisharia imepita kile nilompa. Na Mungu, jamani, si kuna Mungu, si kuna nani?
Mungu.
Kwani atadhulumu? Tumwambia sisi tumpokonye? Mwacheni. Kama mimi nimedhulumu, nitakwenda kumdhulumu nani?
Allah.
Kwa changu, nimedhulumu kwa changu, wewe unazumu hamjui huyu, kwa nini mimi nikampa hawa siwape? Hawa walikininyang'anya niko hai, huyu alikipokonya uko hai akiniletea, kwa nini simpe? Lakini shehe, si kuna hadithi bwana alikuja kwa Mtume. Sikizeni kwa makini, utakwenda kupewa hii dalili. Sikiza kwa makini. Kuna bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, naomba ushuhudie hii mali mimi nampa huyu mtoto wangu, sawa? Ataka Mtume afanye nini? Ashuhudie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, watoto wangu wote umewapa kama huyu? Umenifahamu hapo? Yule bwana akamwambia, la ya Rasulullah, mimi nimempa yeye tu, watoto wengine sikuwapa. Mtume akasema, inni la ushhidu ala jawri fa ashhid ghairi, mimi sishuhudii jeuri, kamshuhudie mwingine.
Mungu.
Kama ilikuwa ni madhambi, Mtume anaweza kumwambia nitakufanya madhambi na mwingine ha? Au kama ni madhambi, Mtume angemwambia mimi sitaki kuwa shahidi, angemwambia hilo jambo halifai. Sio, umenifahamu?
Naam,
Jambo halifai. Utamwambia mtu mimi sitaki kuwa shahidi, utamwambia mimi sitaki kwa jambo hilo halifai. Ngoja, mtu anakwambia bwana, ndoa na nini, mi huoa, nataka uwe shahidi. Humoa nani? Huoa binti ya fulani. Una haki ya moja katika mawili, kumwambia samahani au ni yao kuwa shahidi, ndio sio?
ndio, ndio.
Ndio sio? Lakini mtu amekuita, bwana, ndoo kuna nini? Kuna harusi gani?
Mimi huoa mwanamume kama mimi, utamwambia kwa shahidi? Utamwambiaje? Hakuna ndoa hii, pumbavu shenzi kama yeye hakuna. Umenifahamu? Kwa sababu hili la pili ni jambo halifai. Lile jambo la kwanza ana mimi sitaki tu kuwa shahidi. Kesho bado utamtia matatizo, babake huyo, babake mkorofi kweli. Unaona, waogopa tu yale matatizo. Lakini jambo lenyewe kisheria. Lakini jambo la pili halina matatizo, lakini kwa Mungu halifai.
Alifai.
Sawa? Kwa hiyo mzazi anapogawanya, sisi hatuangalie aligawanya vipi, nani amempa chingi, hiyo ni kazi yake. Mtu kwa chake haulizwi, na hakuna, narudia tena, na hakuna kadhi awezao kuvuta mimi ninapogawanya mali yangu kwa watoto wangu.
Aulize.
Kadhi hawezi kusema hayakugawanya sawasawa, watakiane wewe chako. Sharia haijaniambia mimi nikigawanya nigawanye kisawasawa. Mirathi mimi siingilii, sitakuwa nimeshafanya nini? Ni hambamu. Mirathi siwezi kuingilia kwa sababu siwezi kurithiwa na mimi nikiwa hai. Nikirithiwa maana yake mimi nishafanya nini? Na ikiwa nimekufa Mungu ashapanga. Lakini mimi nikiwa hai nina haki ya kutoa kwa namna nitakavyo. Nina rafiki yangu mzee Pesa naweza kumpa nusu ya mali na mzee Ngao nikampa nusu ya mali.
Yao.
Watoto yake wataji yale yangu na Mungu atawapa yao.
Tajua wenyewe. Maneno mazima hayo. Maneno mazima.
Hili ndio sharia. Wewe una haki, watoto wa kike ukitaka kuwapa nyingi kwa uhai wako ni hiari yako. Watoto wa kiume ukitaka kuwapa nyingi kwa uhai wako ni hiari. Uadilifu hukufanya, utakuja kuuliza jamani, mimi na mimi nina hoja, Mungu si dhulma, Mungu si dhalimu kwamba atachukua kwa mitego kwake. Mungu ataniuliza vipi? Kwa nini lakini mtoto fulani ulimpa zaidi? Ya Rabbi, sikumpa zaidi. Huyu ilikuwa ni mgonjwa, hana uwezo, hana kazi. Hawa wana uwezo, wana kazi. Saa ingine ule usawa ni dhulma, ule usawa pengine ni dhulma. Mambo ya mirathi, tuyaache mirathi kwa sababu Mungu alifanya nini?
Panga.
Tajiri atarithi na maskini, ila kurithi si lazima, na hiyo wengine haifahamu.
Bariki.
Kurithi si lazima. Mtu akanena mimi sitaki nikumrithi babangu, hamaanishi kwamba hampendi wala hana heshima wala hana adabu. La, kurithi ni haki umepewa na sharia, wataka tungua utake.
Watatu.
Na kurithi kimirathi si lazima, ieleweke. Babako amekufa, samahani, ndakupiga wewe mfano. Babako amekufa, amekuata wewe na sister, basi kawaida mafungu ni mangapi? Babako amekufa, amekuata wewe na sister yako, kawaida mali hapo kupiga mafungu mangapi?
Matatu.
Mawili ya nani?
Ya mume.
Yako moja.
Ya msisi.
Full stop. Ndio akasema no sister, mimi alhamdulillah nyumba tatu, wewe kwa vipi? Kwa
Moja.
unaona kuna chama ilikuwa siko mpaka kuna umefahamu vizuri hapo? Je, huyu mwanamume mwenye kumruhusu ndugu yake wa kike apate zaidi amekwenda kinyume na sharia? Amemkhalifu Mwenyezi Mungu? La, kwa sababu kurithi ni hiari, si lazima. Wakati tumekuwa sisi twagombana, ndio tuangalie sharia yasema, lakini wakati tumekubaliana, kila mmoja anachukua haki sawasawa. Sema baba ameata milioni 1, sisi tuko 10, kila mmoja laki. Kuna makosa yako makosa haiwezekani. Haiwezekani. Ni wakati kwa tuna ugomvi, tukiwa tuna ugomvi tuangalie Qur'ani yasema nini, lakini tukiwa tuna makubaliano Qur'ani wala haituingilii. Ndio itakavyo watu wafanye nini, wakubaliane.
Elewana.
Unafahamu vizuri? Sasa wewe umeandika, umegawanyia sawa, hii shamba lako, hii nyumba yako, unaona umri kama wana sasa, kaona mimi hapa kuzaa siwezi tena kufanya nini?
Kupata mtoto
Kuzaa. Kumbe huyu ng'ombe hazeeki maini, jishtuka umepata kijana, umekioa, umekipa mimba hapata, na wewe mali yote umeshafanya nini?
Maini. Tagawanya.
Shagawanya. Sasa fanya nini? Basi tia mkono mfukoni ule unatoa watu huku wamekuja wakati wewe huna. Ni kama yule mtoto ulikuwa naye akafa kabla yako wewe, umemdhulumu mirathi, ni yeye amekimbia.
Mirathi. Maji magharibi.
Umefahamu? Umefahamu vizuri? Kila mmoja yuko kwa fungu lake. Huyu amepewa wakati fungu liko, huyu amepewa Mungu naye akampa chake. Umefahamu vizuri?
Control bado unawapa, lakini yule mtoto itabidi.
Haimaanishi mimi babako umekupa kitu na kikontroli mimi ni changu, ni chako vile vile. Mimi na kikontroli. Pengine wewe kichwa kikubwa lakini akili yako.
Haya.
Sijasema neno kwa namna hiyo, na toa ni mfano, kwani hakuna watu na kichwa kikubwa na akili ndogo. Lakini wewe mashallah akili yako wewe.
Swala langu la kwanza Sheikh.
Naam.